Karibu ndugu watazamaji, niliopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto. Niko hapa mbele yenu naendelea kuwapa elimu mbalimbali, naendelea kuwapa faida, na hii faida tunapeana. Kuna mambo ambayo mimi nikiongea na nyie, kuna kitu nakipata, napata mambo mapya sana kutoka kwenu. Nyie ni watu wa faida sana kwangu, kwa sababu nikiongea na mteja wangu kuna vitu vipya navipata ambavyo mimi kwangu saa ingine ni vigeni. Kwa hiyo hata wewe ni daktari wangu. Yaani hata wewe ni daktari wangu, wewe unayeongea na mimi, wewe unayenitazama. Kwa sababu yale utakaokuwa tunajadili, kuna mambo mapya nayapata. Kumbe katika hii dunia kuna mambo haya. Kumbe katika watu wana matatizo haya. Kumbe watu wanapitia changamoto hizi. Sasa zile ni changamoto mpya ambazo mimi nakaa chini. Nikishakaa chini, nakaa nazitafakari, nazipeleka katika ulimwengu wangu wa ndoto, basi nazifanyia utafiti, basi napewa majibu, basi nawashirikisha malaika wangu, basi na wao pamoja na mizimu, na wao wananipa majibu. Wakishanipa majibu, basi nakuwa ninaongeza jambo fulani ambalo ni jambo ni geni, lilikuwa ni geni. Kwa hiyo unaponipigia mimi simu na tunakaa tunajadili, kuna vitu ambavyo unanishirikisha na kuna vitu vipya unavyonipa, napata faida sana. Kwa hiyo siongei bure hapa kwamba sipati kitu kutoka kwenu, hapana. Napata kitu kutoka kwenu. Sasa siku ya leo kuna maada ningetaka tushirikishane au niwaeleze au niwape elimu. Inaitwa maada kuhusu mafanikio. Na nataka labda niwaulize swali moja, kwa nini kila siku ukiingia kwenye ma YouTube unakutana waganga, mimi natoa mali, mimi nafanya hivi, mimi nasaidia hivi. Kila ukiingia YouTube, ukiingia kwenye matangazo unakutana haya mambo. Sasa haya mambo mimi ni watu wangu, napenda tupeane elimu. Na kwanza, kitu cha kwanza, tumia akili uliopewa na Mwenyezi Mungu, itakusaidia sana. Na kitu cha pili, thamini hisia zako. Kitu cha tatu, ndoto zako utakazoota usizipuzie, kwa sababu hakuna jambo lolote ambalo ni baya mizimu ya kwenu au malaika wa kwenu watakuingiza kwenye hilo jambo au watakuingiza kwenye mtu kwa mtu mbaya. Kwa hiyo unapotafuta mafanikio au unapotafuta usaidizi kwenye hii mitandao, nakutana na malalamiko mengi sana, mengi sana. Saa ingine mpaka nawaambia jamani, haya mnayoyaleta kwangu sio yangu, sijayafanya mimi mzee wenu, ebu naombeni tuongee yale ambayo mimi naweza kukusaidia, kwa sababu watu wengi wanafanya mambo bila kwa paniki, bila kutafakari, bila kujua yule wanayefanya naye ana access vipi na yeye. Hiyo itakusaidia sana kutokukuingiza kwenye matatizo, kwa sababu haya mambo yapo, lakini ujue kwamba kwenye original na fake ipo. Sasa katika hii sekta fake imekuwa ni nyingi kuliko original. Sasa mimi, wewe unaweza usijue fake kwa sababu una matatizo, kwa sababu una shida kwa wakati huu, lakini akili yako na mizimu ya kwenu inaweza ikajua fake ni ipi na original ni ipi. Kwa hiyo ni utangulizi tu nitaka nikupe ili uwe thabiti. Yaani niwe na mwanafunzi imara, niwe na mwanafunzi ambaye si wa kulalamika lalamika, niwe mwanafunzi anayetatua mambo yake kwa kuifanyia kazi na kwa kuyafanyia utafiti. Nimekuambieni katika original na fake ipo. Sasa uombe Mwenyezi Mungu akukutanishe na hiyo original. Huwa napenda sana kuambia watu kauli hii.
Yaani fanya maombi, uombe Mwenyezi Mungu akukutanishe na mtu sahihi, kwa sababu watu sahihi ni wa katika 10 wako wawili. Sitaki kujizungumzia mimi kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anajua. Kwa hiyo nachotaka ni wewe tu kuwa stable, kuwa makini. Sasa twende kwenye mada ambayo ninataka kuzungumzia na mimi na wewe, kushare na wewe. Tunakwenda kwenye upande wa mafanikio huo huo. Nataka niwaambie ndugu zanguni, kwanza hakuna mafanikio ambayo utalala leo utaamka utapata mafanikio. Napenda kuambiaga kitu, kuna mtu anasemaga kwamba bwana hakuna masharti, hakuna. Ninamwambia, kwa hiyo wewe unataka kufanikiwa bila masharti? Nakwambia ndio maana mpaka saizi haujafanikiwa, kwa sababu mambo yako umezoea kuyafanya bila kuyawekea masharti. Labda kuna watu wanashindwa, nawaambiaga watu wengi naoongeaga nao kwenye simu kwamba mnashindwa kutofautisha au mnashindwa kunani ili neno masharti na taratibu. Yaani ili neno masharti na taratibu ni kitu kimoja, ila tu kwenye mazungumzo au kwenye kutamka ni vitu ambavyo vinaonekana ni tofauti. Ninasema hivi kwa sababu gani? Wote waliofanikiwa wamefanikiwa kwa kufata taratibu, wamefanikiwa kwa kufata masharti. Yaani huwezi ukawa na shilingi 10,000 ukala shilingi 10,000 alafu ukasema kwamba mimi nitafanikiwa. Kama umejiwekea malengo ya kwamba mimi nikipata 10,000 nitakula 3,000 au nitakula 5,000, 5,000 nitaweka, huo ndio utaratibu wako wa mafanikio, na hayo ndio masharti. Yaani kula 10,000 kuacha kula 5,000 kuacha 5,000, hayo ndio masharti. Kwa unaponiuliza mimi kwamba hilo jambo halina masharti, mimi siwezi, mimi nakwambiaga hakuna jambo ambalo lisilokuwa na masharti. Mtu anakuja mimi kwangu kutafuta mafanikio, anataka nimnunulie kitambaa, anataka sijui nimnunulie sijui labda zulia, nimnunulie msaafu, sijui nimnunulie mimi huo, alafu ni yeye tu aje tu na kupewa kile anacho mafanikio anayotaka. Ina maana mtu wa namna hii hata utakapomfanyia hayo ukampa mafanikio, kwa sababu hajayapatia uchungu, hayo mafanikio hayatadumu, kwa sababu ni kama amefika ameyaokota. Na nataka nikwambie, hakuna aliyefanikiwa ambaye hajapitia kwenye changamoto ngumu. Labda kwa wenzetu ambao waliandaliwa. Unajua hii ipo Afrika na ipo Ulaya. Unakuta kwamba kile unachokiendesha wewe kiliandaliwa na mababu na mababu. Yaani walioteseka ni mababu. Hata huyu aliyeunda hii ndege au huyu aliyetengeneza uchawi wa ndege, watu wanafaidika na huu uchawi wa ndege, kizazi chake bado kinafaidika nacho na chenyewe. Yaani watu wanafaidika, lakini na kizazi chake mpaka kizazi kitafaidika na huo uchawi aliyouacha duniani. Kwa hiyo watu kama hawa, au kwa Afrika kuna watu ambao wapo wao wamezaliwa kwenye madaraka, wanaachiana, yani kama vile ufalme, wanaachiana madaraka. Unakuta ukikuta mtoto ukimwambia bwana mimi sijala, mtoto wa mtu ambaye kiongozi wa Afrika ambaye amefanikiwa, ukimwambia mimi nimeshindwa sijala chakula, atakuona wewe ni mpumbavu. Kumbe sio mpumbavu, ni kwa sababu yeye hivyo vitu katika maisha yake anajua swala la kula ni la kawaida, hajawahi kupata changamoto kwenye kula. Kwa hiyo unapokuwa unapambana katika kutafuta maisha, Lazima upite kwenye changamoto ngumu, haijalishi ngumu ni kiasi gani. Utapita milima, mabonde, utajichoma miba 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 miba, ukifika nchi kavu utakuwa mwepesi na utakwenda. Lakini ninachokizungumzia ugumu sio ugumu wa kwenda kuambiwa kwamba nenda kaue mama yako, nenda kafanye mapenzi na mama yako, nenda kafanye mapenzi na dada yako, nenda sijui kafanye hivi. Hayo ni mali ambayo unakuwa umepanda dhambi ambayo itavuna mpaka wajukuu zako, kwa sababu hiyo mali itakuwa ni mali ambayo haitakuwa ni mali safi mpaka unakwenda kaburini, na utakaowacha huku bado watateseka na ule na ile dhambi uliokuwa umeipanda wewe, watateseka nao. Sasa ndugu zanguni, ni elimu ndogo tu nitaka kuwapa siku ya leo kwa wale mnaotafuta mafanikio. Kueleweni, mafanikio yapo, lakini mafanikio yana njia zake. Kama wewe unataka kupita njia ya shortcut, basi wewe na huyo ambaye amekuajalia kupata hayo mafanikio. Ambaye anataka kupita mzunguko ni yeye na yule. Kuna ni jinsi gani hayo mafanikio unayapata, kwa sababu kuna mafanikio ya mtu anayetafuta yuko sifuri, na kuna mtu anatafuta mafanikio tayari ana mtaji mkononi. Hawa ni watu wawili tofauti. Anayetafuta mafanikio tayari ana mtaji na anayetafuta mafanikio hana mtaji, ni watu wawili tofauti. Hata njia za mafanikio, njia zao ziko njia tofauti, hawapiti njia hii, njia moja. Sasa haya ni mambo yapo kindani sana. Nafikiri nimewapa mwanga kiasi. Mwenye kunielewa atanielewa, na mwenye kutaka kuelewa zaidi anaweza kunifuata akaelewa zaidi ni kitu gani nachomaanisha. Lakini wengi nafikiri mtakuwa mmenielewa kwa hili somo nililotoa siku ya leo na utangulizi wa somo mpaka somo lenyewe, mtakuwa mmenielewa. Asanteni sana. Niliowapo hapa mbele yenu ni kama kawaida nilivyoeleza toka mwanzo, ni daktari wenu Dr. Chikalamoto. Endelea kunipigia simu kwa namba zinazopita hapo 0784 99 40 48, na unaweza ukasubscribe hii channel ili uweze ukaendelea kupata elimu kila napokuwa nakupa elimu unaendelea kuipata. Asanteni sana kwa kunisikiliza ndugu zangu, na karibuni sana.